Wakazi wa mtaa wa Mwenge ndani ya manispaa ya Singida wakizungumza na Singida Online TV wameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwafanikishia ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami katika mtaa wao. Wakisema awali barabara hiyo ilikuwa inaleta changamoto kubwa ya usafiri pamoja na hali ya kimazingira kutokuwa vizuri.
Naye nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kazi nzuri. Naomba waendelee kuboresha na barabara nyingine. Ilikuwa ni mashimo, mvua zikinyesha majirani tulikuwa tuna uwezo wa kutoka kumuvu barabara hii kuelekea barabara nyingine. Tulikuwa tunapita njia za nyuma sana ili tuweze kuingia mjini, lakini baada ya kuwekwa lami sasa hivi barabara ni nzuri, tunapita vizuri. Usafiri umekuwa mrahisi, tunapata usafiri masaa 24, usafiri upo. Kwa barabara ni nzuri. Serikali ifanye jambo jema.
Unahisi itasaidia nini?
Itasaidia uchumi, watu wataenda kazini kwa haraka, watu watafanya shughuli zao kwa haraka. Kila anayekwenda kwenye shughuli yake anapata usafiri kwa haraka na anawahi kufika eneo la tukio.
Changamoto huwa ni nyingi kwenye barabara za vumbi. Changamoto huwa ni nyingi na lami huwa ni maendeleo. Changamoto namba moja ilikuwa kupata usafiri kutufikia sisi wahusika wa eneo la Mwenge, usafiri ulikuwa ufiki. Ukiwaambia tu usafiri naenda sehemu fulani hawataki. Hiyo ni changamoto moja. Tunaishukuru serikali katika hili. Changamoto ya pili tulikuwa tunaipata, mvua ikinyesha maji yalikuwa hayana mwelekeo. Barabara imetengenezwa, kuna mitaro, maana maji yamepatiwa nini? Mwelekeo. Ila changamoto ya nne na ya tano, kwenye huduma za kijamii zinafikia kiurahisi. Yaani kila kitu unachokitaka ukiwa na lami, huduma zinafikia kiurahisi na watu wanaweza wakafanya biashara na kufanya maendeleo mengine kupitia lami. Ila tunaiomba tu serikali kwa mradi huu, kuna vitu vizuri vizuri vinaonekanaga, lakini dosari hazikosekani, tusiwe waongo. Dosari ya barabara hii tunahitaji taa. Taa imekuwa changamoto kwa sababu barabara hii imekuwa ina giza. Barabara zote za mjini zina taa, lakini barabara hii ina giza la hatari. Kwa hiyo tunaombeni taa.
Wananchi, kiukweli mimi pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu, kwa kweli tumekagua mradi huu kwa kina, tumepitia taarifa zote, lakini pia tumekagua na ubora wa ujenzi wa mradi ulivyojengwa. Sisi kama wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa niaba na mapenzi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia, Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia na umeridhishwa kuweka jiwe la msingi juu ya ujenzi wa barabara hii ya Mwenge. Mwenge oye! Ndugu zangu wananchi, haya ambayo tunayasema leo hii tumejionea. Mimi na nyinyi tutakuwa mashuhuda. Tumechimbua barabara hii kupitia mashine ile maalumu. Kwa kweli tumeona jinsi gani ubora wa ujenzi wa barabara hii. Na mimi leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama mngelikuwa hamjaniambia, kwa maana kwenye hili kwa sikuangalia vizuri, kwa kweli huu mradi hauna hadhi ya kuweka jiwe la msingi, una hadhi hata wa kufunguliwa siku ya leo. Naomba jipigeni makofi mengi sana, kwa sababu ni mradi ambao umekamilika vizuri ndugu zangu. Lakini kutokana na wataalamu wenzetu hawa wa TARURA, kwa vile wanajenga barabara kuzingatia viwango na wanahitaji barabara hiyo wakiondoka kuikamilisha, kwa kweli iwe imekamilika kwa ufasaha. Ndio maana leo hii tumekuja kuiwekea jiwe la msingi. Lakini naamini kupitia Mwenge wa Uhuru kwa heshima ambayo imepatiwa leo hii, sina shaka na muda sio mrefu, kama ambavyo wenzetu wametuambia, wataenda kukamilisha barabara hii na itakuja kuzinduliwa ikiwa na upendo wa hali ya juu, ikiwa na heshima ya hali ya juu, na wananchi wataendelea kuona kwamba kweli Daktari Samia Suluhu Hassan yale yote ambayo ameyaahidi yameweza kufanyika kwa muda mfupi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 20 Septemba 2023 na kukamilika tarehe 17 Agosti 2024. Mradi umetekelezwa na mkandarasi JP Traders Limited wa Dar es Salaam. Aidha, mradi huu umekamilika kwa 100% na umegharimu kiasi cha shilingi milioni 634,786,782 na senti 10. Hata hivyo, TARURA inatarajia kufunga taa za barabarani na kuongeza alama za usalama barabarani katika mwaka wa fedha wa 2026 2027. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ukamilishaji wa mradi huu umepunguza gharama za matengenezo ya mara kwa mara ambayo yangefanyika kwa kiwango cha lami, kupunguza kwa athari za kimazingira kwa maeneo ambayo yanachukuliwa changarawe, kuongeza unafuu kwa watumiaji, yani driving comfortability, hasa nyakati za mvua, na kuongeza usalama kwa watumiaji wa barabara. Shukrani.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za kuimarisha miundombinu ya barabara na kuongeza bajeti katika sekta ya miundombinu kupitia fedha za tozo ambazo ndizo zimewezesha ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami.